Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, na linaulizwa kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu 435 liweze kupata majibu.
Asante. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kuongeza shule za kidato cha 5 na 6 na kuhakikisha zinakuwa kwa kila wilaya, hasa wakati huu ambapo wahitimu wa kidato cha 4 wameongezeka kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Hii ndiyo sababu ya serikali kuelekeza kuwa shule za sekondari za kidato cha 5 na 6 za kidato cha 5 kwa kila tarafa. Kwa taratibu huu, wilaya au halmashauri inaweza kuwa na shule za kidato cha 5 na 6 kwa zaidi ya moja kutegemeana na idadi ya tarafa zilizopo. Hivyo inashauriwa wadau wa wilaya au halmashauri ambazo hazina shule zenye kidato cha 5 na 6 kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri husika kujenga shule au kuongeza miundombinu katika shule zilizopo na kufuata taratibu husika kusajili shule mpya iliyojengwa na kupata kibali cha kuanzisha kidato cha 5 na 6 katika shule zilizopo. Utekelezaji huo utasaidia kuondoa changamoto ya baadhi ya wanafunzi wenye sifa za kuendelea na masomo ya kidato cha 5 kukosa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukumbusha kwamba shule za sekondari za kidato cha 5 na 6 ni za kitaifa, ambapo hudaili wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za nchi kulingana na tahususi, yani combination za masomo zilizopo. Hivyo kwa sasa wahitimu wenye sifa kutoka wilaya zote nchini hupangwa katika shule hizo.
Asante Mheshimiwa Kigua.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, lakini na maswali madogo mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua jitihada za Wizara ya Elimu za kuanzisha shule za sekondari za kata, lakini ni ukweli usiopingika Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wananchi wengi baadhi ya maeneo wanashindwa kupeleka watoto wao maeneo ya mbali, mfano jimbo la Kilindi ambapo wazazi hawana uwezo wa kupeleka kidato cha tano cha sita. Sasa Mheshimiwa Waziri yuko tayari kushirikiana na halmashauri yetu ambayo tayari tumeshafanya jitihada kubwa kutembelea shule sekondari ya Kilindi Girls, shule ya Kikunde na shule ya Mafisa ambayo tayari na miundombinu kwa ajili ya kupata sifa ya kuwa kidato cha tano cha sita. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kigua kama ifuatavyo. Kuhusu kama niko tayari kutembelea shule za jimboni kwake kama alivyotaja, mimi niko tayari kuzitembelea, lakini naomba tu niendelee kusisitiza kuwa shule za kidato cha 5 na 6 ni shule za kitaifa. Kwa hiyo hata kama tukijenga Kilindi bado haitakuwa kwa ajili ya wanafunzi wa kutoka Kilindi tu, watatoka wanafunzi Tanzania nzima.